Elisadia Pallangyo. Ninaendelea na mfululizo wa ndoto za hatari na ninaendelea na kuzungumzia kuhusu habari ya kiumbe ambaye anaitwa nyoka. Sasa unapoota ndoto kwamba unamuona nyoka anakufuata, unatembea barabarani unamuona nyoka anakufuata, au unaingia ofisini unaona nyoka anakufuata, au unaingia kwenye nyumba yako na unaona nyoka anakufuata, au wakati fulani unaweza kwenda kanisani ukaona nyoka anakufuata. Ni nini maana yake? Unapomuona nyoka anakufuata, hilo ni shambulizi la nguvu za shetani. Shambulizi la nguvu za shetani limetumwa, lakini ile location ambayo umemuona nyoka ni muhimu sana. Wakati fulani unaweza kumuona nyoka ukiwa uko kijijini kwenu na unamuona nyoka anakufuata. Maana yake unapewa tahadhari kwamba kuna shambulizi la kipepo ambalo linatoka upande wa asili ya kwako kule ambako ulizaliwa. Ukiwa ni ofisini na ukawa unaingia ofisini ukaona nyoka anakufuata unapoingia ofisini, maana yake Roho wa Mungu anakuambia kwenye ofisi yako watatuma jaribio la shambulizi ambalo litaanzia ofisini kwako. Ukiona unaingia chumbani kwako na nyoka anakufuata kule chumbani, na pengine wewe ni mwanandoa, maana yake kuna shambulizi litatumwa nyumbani, na kama umeliona kwenye maeneo ya chumba cha faragha, maana yake litadili na mambo ya mahusiano. Sasa ndoto yoyote ambayo unaiota, ile location au eneo ambalo umejiona upo lina umuhimu mkubwa sana katika hiyo ndoto, kwa sababu unaonyeshwa vita yako inatokea upande gani, na wewe unatakiwa uanze kuomba mara moja kwa ajili ya kuzima ule ufalme wa shetani.